Mheshimiwa Spika, nashukuru majibu mazuri ya Naibu Waziri mahiri katika Wizara hii ya Muungano, lakini pamoja na hayo nina maswali mawili madogo ya nyongeza. Bandari hiyo ambayo ijengwe Zanzibar pale Mpigaduru ina thamani au itagharimu dola za Kimarekani milioni 480 na 30 samahani. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeshapata mdhamini au mkopo kutoka Exim Bank wa dola milioni 200. Ni miaka 8 sasa tokea mradi huu upite. Serikali ya Muungano imeisaidiaje Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupata mikopo au msaada wa kumalizia hapo ilipobaki ikajengwa gati hii? Swali la pili, kwa sababu Serikali ya Muungano imeingia mkataba wa kujenga gati ya Bagamoyo na Omani ndio wafadhili wa gati hii, lakini mkataba ule unaizuia Oman kusaidia tena nchi yoyote ya Afrika Mashariki kwa mujibu wa kilomita zilizowekwa kujengwa gati kama ile. Hauoni kwamba mkataba huu ndio ulioifanya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ikose msaada kutoka Oman kwa ajili ya kujenga gati ile?
Mheshimiwa Waziri wa Nchi.
Mheshimiwa Spika, naomba nijibu maswali ya Dr. Suleiman Ali Yusuf, mbunge wa Magogoni, ya nyongeza kama ifuatavyo. Kwanza, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar zimekuwa katika mazungumzo na mazungumzo hayo yanaelekea ukingoni kuhusu kukamilisha kipande cha rasilimali zinazotakiwa kwa ajili ya ujenzi wa bandari ya Mpigaduri. Tunafahamu kwamba ni moja ya ahadi ya ilani za uchaguzi za CCM na ni bandari muhimu sana kwa uchumi wa Zanzibar, na wote tunajua hivyo, na tunafahamu hali ya bandari ya Zanzibar sasa hivi ilivyo na msongamano. Kwa hiyo tunazungumza na wenzetu kuhakikisha kwamba tunafanikiwa katika hilo. La pili, mkataba wa ujenzi wa bandari ya Bagamoyo bado haujaingiwa kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali na kampuni ya China kwa kushirikiana na Oman. Kwa hiyo yale masharti yaliyopo yanayozungumzwa hayatumiki sasa kwa sababu bado rasmi utekelezaji haujaanza. Lakini nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge na Wazanzibari wote kwamba serikali haitaingia katika maamuzi ambayo yataathiri ustawi na uchumi wa Zanzibar.